Nipe kiatu Maya. Maya.
Hii nyumba nimekupea iko na kila kitu. Kenye ina ni bibi na watoto, na ukifika bei siwezi shindwa kukuletea hao.
Stori ya bibi kwanza wachana naye na nini eh? Lakini hii keja imeweza vibaya sana. Keja imeweza kabisa. Kwanza ndakuwa na kunywa nikiwa tembo kwanza. Nakuwa na kunywa vibaya sana. Mimi na Obama nani? Takuwa hivi tu.
Na huku itabidi umepunguza pombe. Hatutaki drunkard huko ama nikuhamisha haraka very fast. Pigaga nusu kako huko, kuja kwa umelala. Mizinga achia bazenga dadi, watu wenye wako na pesa.
Bazenga nini? Eh, na jana karibu upigwe mimi ndio nimeokoa kazi hiyo mimi. Sasa mngekuwa mahali moja na Judas. Eh, wacha mishemishe wewe. Ah, tulia mkuu, mimi hata sikunywa pombe. Mimi nimelelewa kanisa ndani. Kanisa.
Ni yako, ndio unakuwa soba. Sasa umelewa ama ni maji umekuja ukazima kama ile fomu ya Yesu?
Ah, hii ni divai tu. Eh, kadivai kale ka kanisa. Eh, kakuosha tu tumbo. Kwanza sasa story ya Yesu inaingilia wapi kwa hii story?
I need to make this call. Hello mkubwa. Mambo vipi? Huyu ni Baba Shiko ule tenant number 1. Eh, huyo number 1. Kuanzia pale kwa gate yani. Niko na swala linanisumbua sana. Kuna huyu kijana ulituletea hapa kama gateman. Eh, Ken. Amekuwa jambazi huko ananisumbua juzi karibu hata waniue. Hapana, mi naona tukihama. Naona tu nikihama. Ah, hakuna mambo na kusolve. Oh, kwa hivyo ningoje ukuje? Oh, sawa. Ndakungoja ukuje tuongee. Haya.
Karibu sana customer, nikuuzie nini leo?
Niuzie viazi ya 50 na nyanya ya 10. Na usinikatikatie kama za last time kubwa kubwa.
Ati vitu kubwa kubwa. Mimi nakukatianga vitu kubwa kubwa kweli? Kumbe hivyo ndio mnaniharibia CV huku. Sawa tu.
Kuna mtu amekuharibia. Katakata mboga vizuri ama niende kwingine.
Haina shida na katakata mboga. Sawa customer, haina shida nakukatia vizuri. Ni wapi unaenda kununua ndio ukuwe customer wangu wa kila siku? Ah, by the way, unasikia juzi karibu mpige huyu mzee wa gate. Kwani nini mmeulizana na yeye? Nini mnamwita?
Chana huyu gateman amezoea kuhangaisha watu huku. Hata juzi karibu wapigwe na watu wa ploti.
Nilimwona wakiwa na ule rafiki yake mlevi. Huyo mlevi amehamia hapa juzi na ameanza kelele, ameanza vita. Ai, huku sijui kumtai.
Eh, Baba Shiko alirukiwa akapigwa sweep akapiga nduru kama mama.
Ai,
Eh, walai bana. Anashangaa.
ai, niko na shida kwa hii plot.
Wa. Wa.
Mimi sijui mtahamia wapi.
Eh.
Kumbe Ken alileta security na yeye ndio security wa ploti. Enyewe hii ploti mtanionyesha mambo.
Oi, oi.
Mare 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 mare. Magedhani ya jioni bei nafuu kwa bei nafuu. Mare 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 mare. Customer karibia karibia karibia. Ni magedhaa bure. Mare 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 mare. Karibu customer, karibu customer. Mare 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 mare. Odi. Mare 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 mare.
Unauza nini?
Nauza jacket, trouser na top za wanadada pia. Bei kwa mabei ya jioni.
Mi nataka bei ya usiku ile iko karibu kukaribia bure. Hebu nipe hiyo top ya blue nione. Hiyo top ya white.
Ya white ndio iko.
Na ni rembo. Umesema utanifanyia bei ya usiku ile yenye iko karibu kuwa free.
Sana.
Ni bei ya jioni madam.
Bei, mimi nataka bei ya usiku.
Usiniumize, usiniumize, usiniumize.
Mimi na ni karembo wake, wewe huwezi nifanyia.
Eh, kwa bei ya jioni.
Wewe nani? Nani amekufungulia gate?
Mimi ni mtu wa maremare, nimekuja kuwatembelea nikuuziaga hapa.
Umesikia unataka kutembelewa?
Sina kwa ubaya ndugu yangu, nimekuja tu kuuza.
Wewe mtu mfupi hivi ushakuwa ndugu yangu.
Wacha nimalizane na customer tu vizuri, afu tuongee hapo kando vizuri.
Nani amefungulia gate kwanza? Mimi ndio gate man huku. Na sikumbuki saa yote nikifungua hii gate.
Nimepata gate imefunguliwa nikaamua niingie at least niuze.
Sasa unataka kusema huku nafanya kazi ya bure, si ndio? Sasa kabla nikupige.
Sasa wanataka kunipiga. Sasa ndo wanataka kunipiga sasa kwa jua nini? Eh?
Sasa Ken, nini shida yako wewe?
Na mashiko na umeangukia top. Hebu sema sasa ama nikunyang'anye.
Kitu ya 20 bob ndio unalilia hivyo Ken? Hata sikuwa ninunue mimi.
Si ulete basi hiyo 20 bob ama nikunyang'anye blouse.
Wewe umepatiwa ama ni mimi?
Ni wewe umefungulia mbwa ama ni mimi?
Kiangalia. Nakuanga na ujinga sana wewe.
Hii plot watu hawezi saidia. Unajaribu kuhangaisha wang'ari.
Channel leo iko na genje noma aje. Imeamua vijana.
Ah, iko unataka kuwa msanii ama uko na hidden ndani na unataka kuniambia?
Mimi ni msanii, ni vile tu sina pesa ya kwenda studio. Utanipea loan ama?
Ati loan. Leo hujalipa nyumba ya miezi 3 huku nakuchomoa soon.
Kiomoka utatii. Unataka kunifukuza sababu ya rent ya miezi 3? Utapigwa hadi na majirani wewe.
Sio ushaanza kunitishia. Jiandaa kunipiga itabidi nimekuvumilia miezi kadhaa lakini ujue utalipa tu bado. Kunifaa.
Habari zenyu?
Poa sana mrembo, kwani umepotea?
Hapana, ngoja kidogo. Naitwa Clara, nimetoka Nairobi, nimekuja huku kutafuta sistangu anaitwa Vicky na nimeambiwa anaishi hapa.
Eh, hujapotea naishi kuna naweza kusaidia kubeba bag. Mama Shiko, kuna mgeni.
Wewe Ken uko na love sana kukuja kwa mlango yangu wewe. Karibu sana my dear, achana na huyu jambazi.
Unaachia gateman bag yangu.
Mama Shiko ameanza kuniharibia jina hata kwa mgeni. Mimi ndo naitwa Ken, mimi ndo mwenye huku na usisikize dada yako.
Hebu leta hii bag kwanza. Enda.